Mheshimiwa Baba Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko, mapadri wote, familia ya marehemu Benard Membe, waamini wote na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi nipende kusimama hapa kwa niaba ya familia ya marehemu mzee wetu Bernard Camillus Membe, kwanza kabisa kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu aliyomjalia hapa duniani, lakini vile vile shukrani hizo ziendee mababa wetu wa kiroho, maaskofu wetu, hasa askofu mkuu ambaye marehemu alikuwa muumini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee kabisa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu. Tunatoa shukrani zetu kwa huduma zote za kiroho, na tunakumbuka kwamba ndoa takatifu ilifungiwa katika kanisa hili hili la Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa uongozi mzima wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu. Katika maisha ya Mkristo, hasa baada ya kumaliza safari yake hapa duniani, heshima kubwa ambayo kanisa linampa ni heshima ya misa takatifu, kama tunavyomwombea mpendwa wetu. Ndio kitu pekee kinachomfaa mtu aliyetangulia mbele ya haki ni sadaka ya misa takatifu. Na kweli baba yetu amekuwa muumini mzuri wa kanisa hili, na leo kweli kanisa linampa heshima hiyo ya kuagwa katika parokia yake hii aliyopenda kusali mara zote. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupata nafasi hii ya kusali ibada hii ya misa takatifu kabla ya kuelekea huko kijijini Rondo kwa maziko hapo kesho. Kwa hiyo tunaomba Baba Chancellor kutufikishia shukrani zetu kwa askofu mkuu na maaskofu wasaidizi, na nitaendelea kutoa shukrani zetu kwa wote kabisa, Baba Paroko kwa maandalizi ya ibada hii, masista wetu, makatekista, na kwa namna pekee wanakwaya kwa kutuongoza kwa nyimbo katika ibada hii ya misa takatifu. Na mmeniambia kwamba jioni mtasafiri kuja kuelekea Lindi kuja kushiriki pia katika misa ya kumhifadhi mpendwa wetu. Kwa hiyo tunawashukuru ninyi nyote na familia nzima ya Mungu iliyokusanyika hapa. Tunawashukuruni kwa kujiunga nasi tangu jambo hili litokee, na tunawaombea wale tutakaosafiri tuweze kusafiri salama, basi tufike salama tukamwenzi mpendwa wetu, baba yetu, mlezi wetu kwa kumhifadhi salama, na tuendelee kumwombea. Lakini vile vile tumwombee mama na watoto waendelee kuimarika. Mungu awajalie afya njema na moyo wa imani, na familia yote nzima tuweze kulipokea jambo hili kwa imani. Baada ya kusema hayo machache, tutamkaribisha Baba Chancellor kwa neno kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu, na baadaye atatupatia baraka. Na baada ya baraka hiyo tutafuata sala ya buriani, na baada ya sala ya buriani tutaanza taratibu za safari. Wakati tutaenda mapadri anaenda kubadilisha nguo, basi tutajipanga kwa ajili ya safari kuelekea huko Rondo Lindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.